Mimi nikisema nichague wawili basi nitachukua wale madogo wawili tu wa Vibration. Na hii industry bwana inahitaji ujuaji mwingi. Hii industry inahitaji discipline, inahitaji utulivu mkubwa. Kwa sababu kujua kuimba sio kitu pekee ambacho kinaweza kufanya mtu aweze kuhit au kukaa kwenye chata muda wote au miaka yote.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Wa Sadi TV. Ayo uko poa, niite Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moyo, kipenda niite Zenshen, utakuwa hujakosea. Unaambiwa kwamba utu umeshuka, pesa zinazidi kupanda thamani, na kwa hali mbiu ya vijana siku hizi unaambiwa toka magetoni, mtoto wa kiume toka magetoni kajitafute, na Tanzania ndio nchi pekee ili vijana warudi kulima tena, labda TikTok ifungiwe, utakuta mtoto wa kiume anakwambia tap tap hapo. Ipo siku utakuja kupakiwa wese. Siku ya leo niko na kakangu Dick Real, tuko zetu location, tumepoa hapa, tuko na mtoto wa Burundi, yani mrembo kama unavyomuona kama jina lake. Tutakwenda kubonga nao siku ya leo tujue mawili matatu kuwahusu. Ishi na Sadi TV, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana. Inakuwaje kaka?
Safi mzee.
Uko poa?
Uko poa.
Basi pole sana na shughuli za kazi.
Asante.
Okay, labda siku ya leo unaichukuliaje kakangu?
Siku nzuri. Siku ya kazi.
Na vizuri pia kwa ngoma ambayo unaifanya ni ya kwako au umeshirikishwa?
Nimeshirikishwa hii.
Na nani hapo?
Asla TZ.
Aslati.
Asla TZ.
Okay. Na pia mimi sitaki kuchonga sana, maana vijana wengi mtaani ambao wana talent za kuimba wanahofia kuja kuongea na Dick Real. Kwa kofia labda Dick Real kwa kuwa ni msanii mkubwa, kuna ile bei kubwa sana, labda ungewatoa hofu kiasi gani siku ya leo?
Amna, waje tu, waje tuongee. Unajua kila kitu ni maongezi na mimi nazingatiaga sana talent kuliko pesa. Mimi siweki pesa mbele sana. Yeah.
Yes, tuseme kikubwa unazingatia mtu ambaye unafanya naye kazi yuko na uwezo gani?
Ana uwezo wa kuimba, ana uwezo wa kuandika, then mambo mengine yanafuata.
Yeah. Yes, na pia naona umeperform na mtoto mzuri tuseme malaika fulani hapo kwenye performance yake, labda wewe kuridhisha au kulikuwa na mapungufu kiasi fulani.
Performance ni nzuri, anafanya vizuri, sio mbaya, yuko vizuri ya.
Yes. Na pia nyumbani kwetu hapa kumekuwa na upinzani mkubwa sana. Maana kuna cha kushoto na cha kulia hapa. Nikisema cha kushoto na cha kulia nitasema upande huu kuna nguli wa muziki. Pia kuna vijana ambao wanaibuka na nguvu kubwa ambao ni kasi kubwa pia ambao wamefikia hadi malengo fulani japokuwa hawajaenda mbali lakini wamefikia hatua fulani. Labda kwa kauli ya vijana ambao wamefikia sehemu fulani wanaporudi wanakuja na kauli zile za kusahau ya kwamba kuna wale ma legend hapa nyumbani, ungewaambia kitu gani?
Mimi nafikiri nishashauri sana na kwa sasa hivi ni mtu, kila mtu aende vile anavyotaka, vile anavyoona kwamba vinafaa. Ukija na style ya kutukana, tukana, kama ndio itakufanya utoboe, toboa. Lakini kama ukija discipline, nafikiri mimi naamini katika discipline kwenye muziki. Na hii industry bwana inahitaji ujuaji mwingi. Hii industry inahitaji discipline, inahitaji utulivu mkubwa. Kwa sababu kujua kuimba sio kitu pekee ambacho kinaweza kufanya mtu aweze kuhit au kukaa kwenye chata muda wote au miaka yote.
Vizuri sana.
Kwa sababu mimi naamini kama mimi mpaka leo nimefika hapa na miaka mingi kwenye industry ya muziki. Na ukizingatia kwa hapa nyumbani kwa ma legend mimi ndo nimebaki kwenye kuwa active.
Kwenye game kabisa.
Kwa sio kazi rahisi ni ku maintain status muda wote.
Yeah.
Ni discipline, kuheshimu watu, kuheshimu waliotangulia, lakini pia wanaokuja pia kuheshimu. Na itikadi zangu mimi ni kuwaheshimu wote wanaokuja na wa respect, lakini pia waliotangulia na wa respect, lakini na respect pia nafasi yangu na respect jamii yangu pia.
Labda kwa wasanii ambao wanakuja sasa ambao wamekuja na nguvu mpya, kwa msanii ambaye anafanya vizuri Dick kama Dick, unamchukua nani hapo?
Yeah. Wote wanafanya vizuri, sio mmoja.
Labda tukisema tuchukulie msanii mmoja au wawili.
Wasanii wote, yani wote wanaokuja vizuri wanafanya vizuri. Yani wasanii wote ambao unawajua wewe, hata huyo ambaye nimefanya naye project yuko vizuri.
Tuseme tumetokea nafasi utuchagulie wasanii wawili labda kwa kuwataja majina labda.
Sasa wawili, nikisema wawili nitakuwa nimebagua wengine, maana ni kama wanalingana.
Maana hata hivyo kuna zile sehemu za kupiga kura unakuta kuna watu watano, itabidi wale watu watano majina yatakuwepo pale. Japokuwa kutakuwa na wengi ambao watatamani kuingia pale na ambao watapeleka nani majina, lakini sote ambao watachaguliwa ni wale watano ambao walihitajika ndio watachaguliwa.
Mimi nikisema nichague wawili basi nitachukua wale madogo wawili tu wa Vibration.
Madogo Vibration.
Basi.
Yes. Labda okay, labda tukisema hata na dogo fulani na mdogo wako ambaye ni Nyagomani, maana Nyagomani ni mdogo wako.
Ya, wengine wote wanafanya vizuri. Yeah. Sasa umenipa wawili. Wawili nimeshataja, wengine wanafanya vizuri.
Yes. Hujataka kwenda mbali.
Azitaka kwenda mbali. Yaani umenipa wawili ndio hao wawili nimewataja.
Na labda kaka Dick Real, tutegemee kupata kazi gani kutoka kwako, kutoka kwenye mikono yako kwa sasa? Maana hii hapa ni collaboration.
Yeah, nipo kwenye maandalizi. Project ipo jikoni inapikwa. Soon nitatangaza. Kama mnavyojua mimi ni mzee wa kudeal na mitandao yangu ya kijamii. Huwa nafanya matangazo yangu yote kwenye mitandao yangu ya kijamii. Kwa watu wakae tuned kule kwenye page zangu zote.
Wow.
Watapata kitu kipya kule kinakuja. Yeah.
Vizuri sana. Naona Dick Real ni mtu fulani ambaye huwa anapenda Yaani anapendelea kila kitu chake kiwe kizuri. Naona hata kwenye shooting ya siku ya leo japokuwa umeshirikishwa na msanii mdogo, lakini hujataka kumwacha dogo hivi ukaamua umchukulie kigori hapo, sio?
Kama kawaida.
Eh?
Nataka nipendezeshe kitu.
Labda mtoto umemlipa shilingi ngapi ili akubali kufanya kazi kama naye?
Hiyo ni siri ya management ya Dogo. Maana Mavixen naletewa na tayari wameshaelewana management ya Dogo. Kwa hiyo nikisema nianze kusema siri zao hapa nitakuwa nimeenda kinyume kabisa na utaratibu.
Lakini ulivyomwona mtoto hapo yukoje, amepoa au vipi?
Yuko vizuri, yuko vizuri. Mtoto amepoa kuanzia Vixen mpaka kitandani, yuko vizuri, hana shida yoyote.
Wow.
Au sio mama?
Yes, labda akikomba hata nafasi ya kutoka unaweza ukajaribu kumfanya ajisi kutimiza ndoto yake.
Sio mbaya.
Dick Real ni mtu ambaye ni mtulivu. Dick Real, ndoto ya kila mwanamke. Ukikutana na mdada ambaye anaongea kauli kama nayo, wewe kama wewe unafanya kitu gani kwa ajili yake?
Nafurahi.
Unafurahi?
So wanawake ndo maua ya dunia, so anapokuwa anakuelewa nini, unafurahi tu, unasema alhamdulillah.
Auto. Yes. Yes. Labda Dick Real ni mwanamke wa aina gani ambao wewe huwezi kutoka naye?
Mjuaji.
Mjuaji kiasi gani labda?
Kwamba anatumia akili yake sana kuliko kuzingatia akili yangu.
Yes.
Yaani anataka nipangie cha kufanya.
Wow, labda ni mwanamke ambaye anakunywa kinywaji gani ambaye wewe kabisa huwezi kutoka naye?
Sumu labda.
Akiwa anagonga Keivanti vizuri unaishi.
Kama ana discipline fresh na anaelewa, anatambua umuhimu wangu, anatambua nani nikisema nikitoa order na respect, anaheshimu fresh.
Okay, anagonga Keivanti lakini anajua hapa hapa huyu mume. Okay. Labda kwa sasa mashabiki wa Dick Real wakae on kwa kusubiri nini?
Ngoma mpya.
Ngoma mpya. Waambie kitu kimoja.
Nawapenda sana na waendelee kusubscribe, kulike na comment kwenye social media network zangu zote. Lakini pia waendelee kulike na comment, lakini pia kusubscribe kwenye channel ya Sadi TV, TV ya nyumbani.
Yes, labda mama mtu ulisema tukuite nani?
Naitwa Alice.
Alice, jina nzuri kama ulivyokaa, au sio? E bana, hapa ni Sadi TV, kama ndo raundi ya kwanza subscribe, share na comment, utakuwa umetisha sana. Ulikuwa nami Sala Kapesi, ni Tension, utakuwa hujakosea. Tukutane siku nyingine, bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.